Mambo vipi? Hapa Sport Kitaa kama kawaida tunapiga stori za michezo Tanzania na duniani kiujumla. Mambo vipi ndugu yangu?
Eh bana, tuko salama kabisa.
Weekend imeendaje?
Ah bana, weekend ilikuwa ndefu sana ishe weekend hii. Lakini kuna furaha nyingi sana weekend hii.
Yeah.
Maana nilichotabiri kimetimia.
Bana
Swala langu lile nilotabiri limetimia.
kwamba jamaa angepigwa goli nyingi, amepigwa goli 6.
Wewe kumbuka nilikuelekeza vipi swala la msemaji wa Vitalo, swala la Yanga, swala la CAF Champions League. Yote hayo. Wewe kumbuka mwenyewe nilikuelekeza vipi last time tumekutana.
Najua, nakumbuka uliniambia kwamba Yanga atashinda goli nyingi. Uliniambia msemaji wa Vitalo.
Sikusema Yanga atashinda goli nyingi. Nilikwambia hivi, Yanga sasa hivi kwenye mifumo lazima mtu upigwe goli 5 kuendelea, goli 5. Sikwambia chini ya 5, nilikwambia zile 4 zile zilizopita zile zilikuwa kidogo sana. Sisi tumeingia pale tulikuwa na mifumo, tulikubaliana tupige goli 8. Tumeingia pale zimepungua sana 5. Umeona? Lakini sio kesi. Si nilikwambia Azizi ashazaa, ashamaliza hivyo, ashazalisha mtu nini fresh, tumemalizana mambo ya mtoto. Sasa tuna focus kwenye boli. Sasa tumeona goli 5 6 sasa hivi tumepiga mtu 6 zile. Subiri tumkamate mtu mwingine.
Naona Mwamba Lusaka. Mwamba Lusaka amepiga goli 1, assist 4. Performance moja ya performance bora sana ya Mwamba Lusaka katika miaka hivi karibuni. Assist 4.
Walimuita babu, sio sababu sasa tuache tuoneshe babu, babu anayechapa fimbo tuwaoneshe. So walimuita babu, washamuona babu ni nani?
Kuna sehemu nimeona ameandika kwamba chama huyo mzee tunamtaka. Tunamtaka huyo chama mzee, sio huyu wa sasa hivi.
Wewe wache wasubiri uwanjani patajidhihirisha penyewe. Mwache, si babu Chama walimuita babu. Wacha tuone inakuwaje. Na Chama pale anajua anachofanya pale, anapambania namba. Unajua mechi za kwanza zile kidogo ilionekana ule mfumo wa Nzengeli, Pacome, Dube, Aziz Ki ndo mfumo hapo. Walikuwa wanasema Chama ataingia wapi hapa? Chama ashaingia sasa, mwenye namba yake amefika. Ngoja tuone tunafanyaje. Mimi nataka ligi ianze. Watu waanze kucheza.
Yanga waanze kucheza.
Sasa ligi bado sasa haijaanza.
Ameingia kwenye mfumo vizuri. Ukiangalia Chama ni mchezaji ambaye ni mbunifu, ana sifa za ubunifu, alafu anapocheza kwenye timu kama Yanga tofauti na alivyokuwa Simba. Yanga tayari wachezaji wanafahamiana, timu kama imeshika kasi. Kwa hiyo kutengeneza nafasi inakuwa rahisi sana kwake.
Bwana, jana bwana tumepiga milioni 30.
Goli la mama lile.
Milioni 30 tukapiga hesabu pale, kila mtu jana ametoka kama na milioni milioni hivi. Kitu ambacho Simba hawezi fanya. Kwani vipi kwanza uwanja wa nyumbani Simba?
Kwenye ligi Simba walimpiga ni Fountain Gate FC siku hizi. Walimpiga goli 4-0. Magoli ya Jean Charles Ahoua, alifunga goli zuri sana. Ahoua aliingia kushoto, akaingia kulia, akacurve, goli zuri sana. Goli lingine Edwin Balua kwa njia ya kichwa, cross ya Ahoua. Goli lingine Valentino Mashaka, pasi ya Ahoua. Kikubwa ni kwamba Jean Charles Ahoua alikuwa man of the match katika ule mchezo. Na Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye sasa ameonyesha thamani yake kwa upande wa Simba. Ni mchezaji ambaye ana kipaji na ni mchezaji ambaye kwangu mimi ilikuwa ni swala la muda tu kabla ya kumuona Ahoua akianza kuonyesha ile thamani, ule MVP wake. Maana tunasikia ni MVP wa Liga Ivory Coast na tumeprove kwa it was just a matter of time kujua Ahoua ana uwezo gani. Timu inaonekana iko inacheza vizuri, walikuwa na possession nzuri dhidi ya Fountain Gate. Nadhani pia hata Mukwala, Dese Mukwala huyu forward ameingia kwenye mfumo vizuri. Tunaona kwa sababu amesajiliwa Leonel Ateba huyu striker mpya, lakini hakupata nafasi, hakucheza mechi zote mbili
Ateba hakucheza, bado hajajaa kwenye mfumo. Consistency ya Ahoua, una hakika ataendelea kuonyesha hizi consistency game over game over game over game over.
bila wasiwasi wowote, kwa sababu unajua mchezaji unamuona mapema tu kipaji chake. Kwa jinsi nilivyomuona mpira upo. Unajua unaweza ukamwangalia mchezaji ukajua huyu hapa hamna kazi.
Vipi kuhusu Fountain Gate? Wamekuja kutalii kwenye ligi, wamekuja kupiga picha, wamekuja kufanya nini? Maana mchezo walikuwa wanacheza bwana, kiukweli wewe kama mchambuzi, wala watoto sijui hivi ile timu Ile timu ya Manyara, Singida.
Bana, Wako based Manyara, yeah.
Ase, wale inabidi waendelee kufuga ng'ombe she. Maana huku kazi ni ngumu.
Fountain Gate.
Mambo waliokuwa wanafanya jana, se.
Fountain Gate hawa
Walikuwa na pre-season wale.
walikuwa nayo.
Pre-season wamecheza na nani?
Waliweka kambi, kuna muda waliweka kambi nadhani Dar es Salaam kama sikosei.
Oh. Sasa wewe imagine una timu imepata uwanja mzuri kama wa KMC. Wakienda Kirumba kule.
Uwanja nyasi zimejaa muda wote.
Wanacheza kweli kule wale watoto.
Sema wana CEO madam wao, madam wa Fountain Gate, nadhani kama anatuangalia sasa hivi, big respect kwake yeye. Wamejitahidi kwenye kutengeneza timu, lakini usajili na nini, lakini nadhani performance mechi ya Simba haikuwa nzuri.
Sawa kabisa. Tuwape game inayokuja.
Performance ya tuwape game inakuja, kwa sababu pia hawakuwa disciplined.
Tuwape game time tuwaone.
Unapocheza dhidi ya Simba wanatakiwa ukabe kwa nidhamu.
Bwana, sasa kwa jirani kuna waka moto. Wauza koni she.
Kule Chamazi.
Koni zimeyeyuka zote. Walihifadhi koni kwenye friji zimeyeyuka she. Kuna waka moto balaa.
Nasikia kuna tukio lilitokea kati
Chana na tukio, mimi kimenisikitisha sana. Mzee wetu ana kikosi kama cha bilioni 5 hivi. Na hata akijafua dafu, yani kwenye kufuzu akijafua bilioni 5.
Ya bilioni 4.9 almost 5.
Changamoto iko kwenye nini pale? Changamoto iko kwenye nini? Kwa sababu kina Blanco, kina TS, sijui kina nani.
Unajua Azam.
Alafu wana kipa mzuri ambaye alikuja akafanya matatizo kwenye mechi ya Champions League. Unajua mechi ya Champions League mpaka inaitwa Champions League.
Unajua Azam, ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Azam kwenye michuano ya kimataifa wanashindwa kuendana na Simba na Yanga kwa sababu mbalimbali. Kwa sababu ya kwanza, Azam hawawezi kucheza mechi za nyumbani vizuri. Yaani Azam wanatakiwa wamalize mechi ya nyumbani. Umeona?
Wakiwa wanacheza mechi za home and away za Champions League.
Yes. Home and away. Kwa sababu wamecheza mechi ya kwanza dhidi ya APR wakashinda goli 1 hapa. Wameenda kule ugenini wamefungwa 2-0.
Na goli la penalty ambalo tuhesabu kama ni goli.
Sasa katika mchezo wa kwanza walitakiwa umalize ule mchezo hapa nyumbani. Walitakiwa washinde at least 2-0, 3-0 ndo at least wangeweza kupata kitu kule Rwanda. Sasa ukiangalia hawakutengeneza nafasi za kutosha katika mchezo wa kwanza. Ninasemaga kitu kimoja. Lusajo Mwaikenda ambaye anacheza beki namba 2. Sio beki asilia namba 2. Ni mchezaji mzuri lakini sio asilia.
Natural namba ngapi?
Natural ni beki wa kati. Unaona?
Beki wa kati.
Kwa hiyo maybe kocha angetafuta beki ambaye atacheza kulia, alafu Lusajo Mwaikenda akacheza katikati ili kusaidia kusukuma mashambulizi hasa upande wa kulia, sababu sio mzuri kwenda mbele.
Kwa ina maana Fuentes na Yannick Bangala kazi yao hawajaifanya vizuri.
Hawakuifanya vizuri. Kitu kingine ambacho nimegundua ni kwamba mechi za ugenini hawajui pia kucheza mechi za ugenini. Kwa sababu unapoenda kucheza mechi ya ugenini ya Kiafrika, kwanza muheshimu mpinzani wako ndani ya uwanja. Kaba, weka low block. Hata kama sio low block, basi unakuwa unakaba kwa maeneo zile lines, defensive lines.
Lakini inakuwaje mechi unaposema mechi za nyumbani hawajui kucheza na mechi za nyumbani, wakati tukiangalia mechi wanazocheza dhidi ya makina Yanga na Simba matokeo yanakuwa ya kuridhisha sana. Sasa inakuwaje tena wao wakichukua wapinzani kutoka huko wanakuwa na, ukiangalia hizi timu ya Yanga na APR, Yanga ni ngumu kuzidi hata hiyo APR. Lakini anapata matokeo dhidi ya Yanga au kwa sababu mpinzani wake anakuwa anamjua vizuri.
Azam wakiwa wanacheza na timu za Tanzania, kwanza kama walivyosema wanazijua timu kupania na pia wanazipania kwa sababu wanazifahamu.
Kupania.
Lakini unapocheza mechi ya ugenini ya Afrika unatakiwa umsome mpinzani. Siku hizi Simba na Yanga wanatanguliza timu yao wiki moja kabla ya mchezo. Kwa hiyo katika ile wiki anakuwa anajua hoteli atakayokaa, sababu mwenyeji wake atampangia hoteli, lakini yeye anakuwa anajiandaa hoteli atakayokaa. Anakuwa anajua basi atakalotumia, kiwanja cha mazoezi atachopewa ni kibovu au kizima. Umeona? Hiyo inakusaidia hata wewe katika preparation. Sidhani kama Azam wanafanya utaratibu huo wa kwenda siku nyingi kabla ya mechi husika. Umeona? Kwa sababu kuna figisu nyingi. Yanga walipoenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho na USM Alger, unakumbuka siku ile mlivyokuwa kule nani, baruti zilikuwa zinapigwa baruti usiku kwenye ile floor ambayo wachezaji wa Yanga walikuwa wamekaa. Ile kuwafanya wachezaji wa Yanga wasilale, wasipate usingizi usiku mmoja kabla ya mechi, kwa sababu mchezaji anahitaji kupumzika. Ila akipumzika kesho kwenye mechi aweze kupata aweze kucheza vizuri, performance nzuri. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Azam hawajui kujiandaa kimazingira. Figisu zipo nyingi Afrika. Usipojiandaa utafanyiwa figisu. Bana, goli la pili la walofungwa Azam dhidi ya APR ilikuwa ni offside.
Hamna.
Of course Azam TV walirudia wakasema sio offside, lakini kwangu mimi ni offside. Kwa sababu gani? Ukilitazama ile goli, hata tutaliweka hapa watazamaji wetu wataliona. Mpira unapigwa kwa forward, yule forward anatuliza kifuani, si ndio? Yule forward sawa hakuwa offside. Sawa. Lakini yule alofunga wa pili aliye, sababu forward aliutuliza kifuani akapiga, ukamkuta forward mwenzake akapambana na kipa akaufunga, yule alikuwa offside. Ukiangalia vizuri kwenye hiyo video utagundua yule alikuwa offside. Na hizi kwa nini linesman hajanyosha kibendera? Ndio tunaposema pia figisu zinawezekana pia. Usipojipanga figisu utakutana nazo Afrika.
Lakini figisu waga zinakuwa kwenye mechi za ndani, sio mechi za.
Zipo mechi za ugenini Afrika figisu ni nyingi zaidi kuliko za ndani. Unaweza kukuta kwenye vyumba vya kubadilishia nguo.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe kama mchambuzi unasema Azam hajatolewa kihalali.
Azam wametolewa kutokana na makosa yao wenyewe.
Goli la pili ndio lilisababisha wao kutoka. Goal difference ya goal ya home and away.
Yeah.
Hiyo home and away inafanya kazi kwenye Champions League sasa hivi.
Inafanya kazi.
Maana yake ni kwamba goli la pili kama asingekuwa offside bado Azam angekuwa bado na kitete cha kujitetea na kwenda extra minutes, sio?
Yeah.
Sasa ina maana wewe unachosema kwamba Azam hajatoka kihalali. Sababu goli la pili unavyodai wewe ni la offside kabisa kabisa offside.
Yaani goli lilikuwa offside, lakini haimaanishi kwamba Azam hajatolewa kihalali. Azam ametolewa kihalali kutokana kwamba amevuna alichopanda. Azam leo hii wanatakiwa utumie vizuri uwanja wa nyumbani, wao wanashinda idadi kubwa ya magoli ili wakienda kucheza mechi ya ugenini wapate afadhali. Wakishinda 2-3 hapa Dar es Salaam, popote utapoenda kucheza unaenda una relax, unaweza una play mpira wako. Tuachane nao, tuhamie Ulaya labda.
Twende Ulaya ndugu yangu. Chelsea timu yangu, piga mtu sita.
Bwana, hongereni bwana.
Piga mtu sita bana. Tumeongea sana wiki iliyopita. Nikawa napata pressure kidogo. Lakini weekend hii bana wamenitolea mtu sita.
6-2. Mmeanza ligi naona.
6-2. Sisi ndo tumeanza ligi jana. Kwa sababu tunamtaka mtu yote aje Liverpool. Man City kidogo aliwahi sana wakati sisi tulikuwa tujaanza ligi.
Joao Felix naona amefunga goli.
Joao Felix sasa inabidi aingie kwenye nafasi pale ya Nicole Jackson. Nick Jackson aende akacheze anakochezaga. Tuwe na timu yetu sasa hivi tushatoa takataka zingine zote huku Neto katikati ya Joao Felix, alafu huku mwanangu Cole Palmer, nyuma pale tunaye Madueke, tunao Mido pale Enzo.
Noni Madueke. Noni Madueke aliondoka na mpira.
Maana aliondoka na hat-trick weekend, aliondoka na hat-trick na mganga wake kweli amefanya kazi, maana kabla hapo alichafua chafua Chelsea pale, alikuja kutuvuruga kidogo na vitu alikuwa anaongea pale tulikuwa tuelewe anaongea nini, mara hana furaha, mara hapendi sijui Sterling alichofanyiwa, mara sijui nini, lakini kaingia akatunyamazisha, na sisi tulikuwa tushamwandikia bwana aondoke, unaelewa, lakini katupigia goli 3, katuanzishia ligi. Mechi inayofuata tutamshika mtu tena 4 5, kwa lazima tuende.
Ndugu zetu wana shida gani? Manchester United mbona walipigwa?
Shida yao iko pale pale. Shida ya Man U ni ile ile tu. Hainaga shida inabadilika. Man U sasa hivi sio timu tena. Kile kimekuwa ni kikundi kama kikoba. Unafungwaje na Brighton dakika za mwisho?
Man United kocha alisema baada ya mechi yao ya kwanza aliposhinda, alisema sasa tunaweza tukagombea ubingwa wa ligi ya Uingereza.
Hamna ubingwa.
Sasa sijajua baada ya mechi ya pili sijui amesema nini.
Hamna ubingwa wote unaenda kugombania. Man U ni story ile.
Mechi ijayo anacheza na Liverpool.
Hapo ndo ubaya ubwela sasa.
Ubaya ubwela.
Kwenye mechi ya Man U Liverpool huo ndo ubaya ubwela. Haya, wanacheza yuko nyumbani.
Alafu yuko nyumbani.
Old Trafford.
Yeah.
Kazi wanayo.
Bana, mimi naona Kylian Mbappe ana struggle sana Real Madrid. Mechi dhidi ya walikuwa wanacheza jana dhidi ya kama sikosei ni Ni Mallorca something that tutanikumbusha vizuri, lakini walishinda goli Valladolid, sawa sawa.
Valladolid nadhani.
Walishinda goli 3-0. Goli la Endrick, goli la Fede Valverde na goli la Brahim Diaz.
Fede Valverde. Sawa.
Aha, sasa
Tatizo la Madrid pale mimi ninavyoona, Vini na Mbappe sidhani kama wanaweza kucheza pamoja.
Yeah, hata mimi hicho kitu nakiona.
Vini na Mbappe kucheza pamoja kidogo, kocha inabidi achague nani aanze, nani abaki, nani a switch number, nani, kwa sababu Mbappe kama unavyozoea, Mbappe wa Ufaransa, Mbappe wa Paris Saint-Germain, kote huko Mbappe anakuwa akitokea pembeni, namba ya Vini.
Yeah. Yeah. Yeah.
All the time Vini anapokuwa na Mbappe namba 0, wanapokuwa kule wanagombania mpira, wanakuwa kidogo communication hawana.
Yeah.
Inamnyima Mbappe kumove kutoka pembeni kuja katikati kufanya mashambulizi, na Vini naye tumemzoea anatoka pembeni ana drag kuja katikati huko kufanya. Ukimwangalia Rodrigo ilikuwa ni hivyo hivyo. Rodrigo anatoka pembeni anaingia ndani anafanya mashambulizi. Anaweza akafanya 1-2 passing, akafanya passing mtu na mchezaji wake wakafanya. Mfumo wa Madrid tangia enzi hizo. Ronaldo de Lima naye alikuwa anatokea kushoto anaingia ndani. Benzema anatokea kushoto anaingia ndani.
Benzema, sure.
Ronaldo naye alikuwa anatokea kushoto. Cristiano Ronaldo anatoka kushoto anaingia ndani. Maana washambulizi wao wote wanatengeneza mfumo wa uchezaji ambao mshambuliaji anatoka kushoto kuingia ndani. Vinicius aliyowafunga Man City kwenye mechi zote za finali ya UEFA. Ilikuwa ni hivyo hivyo. Sasa unapokuwa wachezaji wote wanaokuwa na mfumo huo wa kutokea kushoto kuingia katikati na wanacheza namba sawa na wana mfumo wa uchezaji ule ule, wana speed ile ile, kidogo utamfanya Mbappe asishine.
Anatokea kushoto na
Kwa hiyo Mbappe lazima achague.
yeah.
Either atabadilisha mfumo wake wa uchezaji, akae kama central number 9 au false number 9, amwache Vini afanye vitu vyake.
Hivi kulia huko hawezi kucheza huko.
Kwa kulia waga na switch, lakini sio sana akae sana. Sijamuona Jude jana.
Sana sana yeye ni kushoto, anapenda kushoto. Jude majeruhi.
Jude majeruhi, tatizo. Madrid unapokuwa jeruhi, unaporudi unakuta watu washakukavia namba.
Watu wamewaka.
Cheki mtoto Arda Güler alichofanya jana.
Ya Arda Güler jana alianza, alikuwa anajitahidi sana kutengeneza nafasi na nini.
Brahim Diaz, Federico Valverde wanampa mzigo mkubwa kwa sababu sasa hivi Federico Valverde amechukua mzigo wa Toni Kroos.
Yeah.
Sasa kubeba ule mzigo wa Toni Kroos inahitaji muda. Sawa, tumeona kwenye set piece amepiga set piece amepata goli, lakini still ile linkage kati ya midfield, defensive midfield huku nyuma pamoja na attacking players kidogo inakuwa ni ngumu.
Yeah.
Either wangemwanzisha Valverde apate uzoefu na Modric au wangeendelea vile vile Valverde, lakini naona kama jana mzigo katikati pale ulikuwa umemuelemea sana. Anyways, tuwape game time zaidi tuone.
Yeah.
Barcelona leo. Barcelona ashacheza na ikashinda.
Walicheza, walishinda. Nilitazama ule mchezo. Robert Lewandowski goli la pili, Lamine Yamal alifunga goli la kwanza, goli zuri sana. So unajua staili yake ya uchezaji, anaingia kulia, ana curve kushoto, piga.
Kama kawaida.
Nadhani kocha Hansi Flick anajitahidi kuweka filosofia yake pale Barcelona na wachezaji nadhani wanajitahidi ku catch up. Ingawa game ilikuwa ngumu sana dhidi ya Athletic Club ambao ni klabu ngumu sana, wanafahamiana. Ndugu zetu wa Arsenal pia walishinda bana goli 2 dhidi ya Aston Villa.
Mapema tu.
Hongereni mashabiki wa Arsenal, najua Aston Villa wamewatesa sana msimu uliopita, lakini jana wameweza kushinda.
Wamesanda jana.
Man City nao wakashinda goli 4.
Ile ilikuwa sio mechi. Ile ilikuwa ni pre-season.
Bana Haaland, unajua Haaland ana goli 94 sasa.
Mechi 101.
Mechi 101. Amekuwa miaka miwili pale lakini amefunga magoli.
Kawaida yule ni natural forward. Kwa natural forward anayejua kazi yake ni kawaida. Sio kama Nicola Jackson. Kazi hamna.
Sasa kuna issue moja ndugu yangu, mzee mwenzangu. Wydad Casablanca walikuja kumtaka mchezaji wenu.
Kabla hujafika kwenye Wydad Casablanca, mimi nimekuwa nikikaa kwa hofu sana, lakini hofu yangu mimi inaondolewa kwa sababu najua kuna mtu anaitwa Engineer Hersi Said, mjengaji msanifu na mjengaji.
Kwa nini? Engineer.
Napenda kumuita kama msanifu na mjengaji.
Sasa.
Kwa nini? Mimi ningekuwa Mzize ningeondoka. Mimi mwana Yanga, lakini ningekuwa Mzize ningeondoka. Fungu alilowekewa na hizi timu za Ulaya pamoja na Wydad pamoja na Kaizer Chiefs na nini, ni hela nyingi sana.
Na Wydad.
Lakini pia ukiangalia mfumo wa Yanga sasa hivi hawana substitute ya namba 9 ambaye ni Prince Dube, ambaye anaweza akaja akakupa kile kitu ambacho Dube anakupa.
Sasa mmemchukua nani Baleke? Jean Otos.
Hamna kazi pale, hamna kazi. Baleke Musonda kazi hamna pale. Shela. Wale watachezea huku ma CRDB, ma Confederation, sijui manini.
Oh. Hata Musonda.
Ama hapana, hamna kazi, hamna kazi. Kumradhi, lakini kazi hamna pale.
Ndugu yangu unaua sana.
Kwa sababu Mzize, angalia rekodi yake sasa hivi.
Yeah.
Mechi alizocheza, magoli aliyofunga, aina ya magoli aliyofunga, positioning yake alivyofanya timu ikiwa na mastaa wale ambao tunawajua sasa hivi.
Ndio. Yeah.
Kila akiingia Mzize anakupa kile kitu forward anatakiwa kufanya.
Na anapangwa kulia, kushoto, katikati, kote anacheza kote.
Na Mzize sasa hivi work rate imeongezeka. Nadhani ameambiwa namba ni ngumu. Mzize sasa hivi ni anashambulia na kukaba.
Ndio.
Clement Mzize. Sio, unaelewa?
Ndio.
Mpaka timu zinakuja za Wydad na nani na nani zinakuja zinakupa ofa kubwa kama hiyo. Lazima uwe mtu ufanye assessment.
Sababu Wydad Casablanca walitoa dau la dola 100,000 kwa ajili ya kumsajili Clement Mzize ambao approximately milioni 270, na kuna timu kutoka Ulaya nasikia ilikuja na dola 200,000 ambao ni approximately
Na mshahara wa dola 75,000 akifikisha mechi kama 50 hivi za Champions League.
add-ons kubwa, mshahara mkubwa, mshahara kama I mean dola 40,000 kwa mwezi.
Add-ons kubwa. Wanakukumbusha mikataba ya Martial kiwa Monaco.
Yeah. Lakini kwangu mimi nadhani ilikuwa chance ya nzuri ya kwenda Wydad Casablanca kwa Mzize, kwa sababu Wydad wanashiriki klabu bingwa ya dunia mwishoni mwa mwaka huu. Unajua klabu bingwa ya dunia mwaka huu imekuwa na timu nyingi sana. Kina Chelsea watakuwepo, kina timu mbalimbali ambazo zimefanya vizuri ndani ya hii miaka 5 zimealikwa. Michuano itakuwa na opportunity kubwa, timu nyingi kutoka Ulaya, timu nyingi kutoka Latin America, timu nyingi kutoka Asia. Kwa hiyo nilikuwa nawaza nje ya box. What if Mzize ameenda Wydad na ameshiriki kwenye klabu bingwa dunia akafunga goli
Anaweza akaenda Wydad kwa sababu kina Miquissone, kina Chama walienda timu kubwa lakini walicheza.
ya kupata nafasi.
Nafasi ni kucheza kwa sababu Mzize, kumbuka Yanga hii inashiriki CAF Champions League. Na sasa hivi ina percentage kubwa, asilimia kubwa ya kufika mbali, aidha kufika finali na hata kuchukua. Na huo ndio ukweli. Sasa je, unapokuwa na Mzize ambaye kila akiingia anakupa magoli, kila akiingia anakupa what a natural number 9 does, lazima uelewe kwamba, lakini kumbakisha msimu huu ndio itakuwa ngumu.
Sasa sisemi kwamba sina imani na Yanga kwenye Champions League. Na imani nao watafika mbali sababu last time almost walifika mbali, lakini anavyoona chance kubwa kwake yeye kufika mbali.
Chance ilikuwepo, lakini kuingia kwenye mfumo wa Wydad.
Yeah.
Unajua Mzize tayari ameshacheza Yanga. Mzize ndo alikuwa natural number 9 wetu msimu uliopita baada ya Mayele kuondoka.
Baada ya Mayele kuondoka.
Na alitupa kile ambacho wana Yanga tulikuwa tunataka kukipata.
Yeah.
Alimpa kamati nzima ya Yanga na matajiri kutupa kile ambacho sisi tulikuwa tunahitaji. Lakini je, yeye sasa hivi mfumo huu alioingia wa Yanga ambayo Yanga imeboreshwa kuanzia midfield. Ukiangalia kazi ya Mzize anayofanya, sometimes yeye anakuwa akiwa ana roam around na kuzikuta zile movement. Ukiangalia kama goli lililopita ambalo Chama alimwekea Mzize, Mzize positioning anazijua na amepata midfields wanaojua kucheza mipira into tight spaces, umeelewa? Kwa lazima Mzize aelewe kwamba anaweza kaenda Wydad lakini asishike ikamchukua muda yeye kushika kasi kama kasi aliyoshika sasa hivi. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi engineer amemboreshea midfield.
Lakini sasa yeye anajijua kama ni professional na ana kipaji.
Professional ndio Chama alivyokuwa professional hapa Bongo. Alipoenda ile timu gani alienda,
Alienda timu ya nadhani ilikuwa ni ligi ya Morocco, RS Berkane.
Berkane.
RS Berkane
Berkane nao walikuwa wanashiriki UEFA. Chama alicheza
kwenye Confederations Cup
alicheza mechi ngapi Chama? Au Miquissone.
hakucheza.
Miquissone alienda Al Ahly, Miquissone akiwa wa moto hapa. Miquissone huyo aliyowafunga Al Ahly goli moja hapa Taifa. Shuti kali sana likampiga yule kipa El Shanawi nadhani. Lakini sasa alipofika kule alifanyeje? Alirudi hapa. Kwa wachezaji wengi wanakuwa wanatakwa kama substitute.
Lakini sasa,
Mchezaji anakuwa anatakwa kama mbadala wa mfumo ulioko pale.
lakini ndugu yangu, unajua anayemtaka pale ni kocha.
Anaweza kawa anamtaka kocha.
Yule unamjua Wydad amemchukua Mokoena, kocha wa Mamelodi wamemchukua, kwa yeye ndo amependekeza Mzize aende pale.
Sawa. Amependekeza, lakini still kwenye Wydad pale tayari kuna natural number 9 yuko pale. There's a person ready pale ambaye tayari yuko kwenye mfumo wa Wydad. Wydad tayari atakapokuja Mzize, labda Mzize aingie kwenye mechi na kila mechi atoe matokeo, which is very hard. Kila mechi atoe assist au goal.
Ni ngumu kutokana mpira, unajua mpira wa Arabuni sio kama
Ni ngumu. Na Mokoena hajacheza na Mzize kabla kusema kwamba ngoja nimpe game time. So ile Mokoena angempeleka mtu kama kina nani yule forward wa nani wa Mamelodi anayechomekea nani yule
Wa Mamelodi Peter Shalulile.
Yule South Africa na nazi Shalulile Sange sasa bana, huyu namjua nimecheza naye, je nimpe game time. Clement haja
Lakini kwangu mimi, kwa mawazo yangu mimi, nashukuru kwa mawazo yako wewe ndugu yangu. Kwa mawazo yangu mimi nafikiri Yanga wachukue pesa ya Mzize kwa sababu options wamemsajili Jean Baleke, ambaye Jean Baleke sawa tunasema hajawa na mwanzo mzuri wa msimu, lakini I hope kwamba msimu unavyozidi kwenda atakuja ku catch up na kuisaidia Yanga. Lakini pia Musonda, tunajua Musonda anaweza kacheza pale katikati. Okay? Forward namba 1 si Dube. Kwa hiyo tuna hope kwamba Kennedy Musonda anaweza akawa na mreplace Dube. By the meantime, kwa mfano Mzize akienda Wydad, alafu Wydad wakaja wakamuuza Mzize Ulaya, kuna kipengele cha commission ambayo Yanga watakuwa wanaipata kwa kila mauzo ya Mzize kila anapoenda. Let's say wakamuuza SL Benfica. Pale katika dili la Benfica na Wydad, Yanga wana pasenti yao wataipata ya mauzo ya Mzize. Na Benfica wakimuuza kwenda labda Chelsea, atakuwa na percentage yao, Yanga watakuwa na percentage yao. Kwa ni pesa ambayo kwa sababu inasainiwa katika mkataba wa awali. Umeona, wanao uwezo wa kusaini. Leo hii tunavyo vilabu vya Amerika ya Kusini ambavyo vinapata percentage kutokana na mauzo ya wachezaji mpaka leo hii.
Ni sawa kimaslahi Mzize inatakiwa kwenda, lakini nadhani Mzize apewe msimu mmoja, value yake iendelee kuwa kubwa, kwa sababu sasa hivi timu Yanga inashiriki CAF Champions League, anaweza akafanya vile ambavyo fanya na ameshashika moto, ameshajaa kwenye mfumo, katushindia goli juzi na juzi yake ile.
Yeah.
Kwa hiyo bana, ulitabiri mikeka iliyopita, naona mikeka ilienda vile vile.
Ndio. Bwana
Basi nitakuwa naweka hela kupitia wewe. Hebu tupe wewe unaweza kuwa ni yule pweza.
bwana, mimi sio bundi. Mimi sio bundi wala pweza, lakini
Mikeka wiki hii imekaeje?
ndio ndugu yangu, of course nilitabiri mikeka na leo ninaiongelea tena mikeka. Watu wa kubet, watu wa maokoto, nataka niwaletee tena maokoto wiki hii katika Sport Kitaa. Natoa mikeka. So unajua kila wiki natoa mikeka. Bana, Arsenal watakuwa wanawakaribisha Brighton and Hove Albion pale katika uwanja wa Emirates weekend hii. Kwa mimi nilivyoiona hiyo mechi, Arsenal anashinda, alafu magoli yatapatikana wote kwa pamoja. Kwa Arsenal na Brighton unaweza ukaweka Arsenal ushindi, alafu ukaweka GG ama both teams to score, inategemea unatumia kampuni gani ya kubet. Alafu pia game ya Ipswich na Fulham, mechi hii hapo mimi nadhani kwamba Fulham watashinda, alafu mechi itakuwa na zaidi ya magoli mawili, kwa over 1.5 inatembea. West Ham United wagonga nyundo wa London wanakaribisha Manchester City, bingwa mtetezi, bingwa mara 4 mfululizo. Katika mechi hiyo hapo Soso nimeamua kwamba Man City anashinda, alafu tunatoa zaidi ya goli 2 katika huo mchezo. Newcastle United wataikaribisha Tottenham Hotspur. Hii mechi huwa inakuwaga na magoli mengi sana. Kwa hiyo kwa ushauri wangu mimi, weka timu zote zitafungana, alafu weka mechi itatoa zaidi ya magoli 3. Niamini mimi katika hilo. Chelsea wataikaribisha Crystal Palace. Huu ni mchezo ambao Chelsea ameshinda mara nyingi zaidi katika historia yake. Mechi 12 mfululizo Chelsea amemfunga Crystal Palace kwenye ligi. Kwa hiyo kesho pia nadhani itakuwa utaratibu ni ule ule. Chelsea ushindi na mechi itakuwa na zaidi ya goli 2. Game kubwa weekend hii, Manchester United wanakaribisha Liverpool pale pale Old Trafford. Katika mchezo huu nadhani mechi itakuwa na zaidi ya goli 2, alafu nimebase kwa Manchester United. Nahisi Manchester United anaweza akamfunga Liverpool. Alafu Rayo Vallecano dhidi ya Barcelona, kwangu mimi nadhani Barcelona atakuwa na nafasi nzuri ya kushinda, unaweza ukampa ushindi Barcelona. Atletico Madrid anaikaribisha Espanyol. Au mchezo kwa pale uwanja wa Atletico Madrid akiwa nyumbani, itakuwa game ngumu sana kwa Espanyol. Nadhani Atletico Madrid atashinda. Kwa hiyo ndugu mfuatiliaji wa Sport Kitaa, mkeka nitakuwekea hapo na utauona kwenye screen yako hapo, ndio mkeka wetu wa weekend hii. Ulikuwa na mimi Soso, nilikuwa na ndugu yangu Fidi, mzee wa GSM.
Mzee wa Yanga wananchi. Mwisho wa podcast hii ndo maandalizi ya podcast ijayo. Endelea kufuatilia Sport Kitaa.